Haya, bei ya maziwa imekatwa mara moja na hao watu, ama tunakubaliana namna gani? So na tumesema tayari nimeshapatia KCC shilingi bilioni 1 kuhakikisha ya kwamba maziwa ya wakulima inalipwa kwa muda wa kutosha na vile vile kwa bei ya sawasawa kwa wakulima wetu, kwa sababu tuko na wakulima zaidi ya milioni 2 Kenya ambao wanafanya kazi ya kilimo ya maziwa, and we must support them. Hatutaki brokers hapa katikati watuharibie biashara ya maziwa, kwa sababu tunataka tuwe na maziwa ya kutosha. Tuwache kuagiza powder milk from other countries, ili hali wakulima wetu wako na uwezo wa kuzalisha maziwa ya kutosha. Vile nimeona hii mjengo yenu iko chini, hata nyinyi mnakubali iko chini kidogo, ama namna gani? Sasa ile machine tumewaletea huko ndani ni ya bei ghali kuliko hii nini. Si namna hiyo? So wewe bwana chairman wa cooperative hapa, mimi nitakusaidia shilingi milioni 2 ndio ujenge nyumba mpya hapa. Igere nguno ile transformer ile ikikaakaa namna hiyo inaweza kupata miguu, si ndio? Sasa ujenge mahali mzuri, wewe mjumbe wa hapa, si ndio? Mimi nitakupatia milioni 2 saa hizi, ukuje ulete kwa cooperative hapa na mpangane. Na mimi nataka mpango mtaratara mzuri. Nyinyi mtashindwa kupanga hiyo kazi? Si mtaendesha hapo? Ya tatu, mimi nimekuja mambo ya soko hapa. Tulikubaliana na wananchi, wakulima na hata wale wanafanya biashara sokoni ya kwamba pale sokoni lazima tuweke utaratibu mzuri na lazima tujenge soko. Ndio soko ile tuweke mambo ya cold room, tuweke storage, tuweke value addition na tuhakikishe ya kwamba mazao yetu ya kutoka shambani haiharibiki ikifika sokoni kwa sababu hakuna mpango mzuri. Hapa kwenu sasa tunaenda kuwajengea soko ya milioni 50, na nimemwambia huyu mjumbe wenu pia, hata pale Kaptumo mimi nataka vile vile tujenge soko ingine Kaptumo, na nishamwambia vile vile hata pale Serem ananano pale Serem Ndurio Wano. Hii ndio inaitwa public participation. Bas pale Ndurio pia tupange soko hapo Ndurio. Nilikuwa hiyo Ndurio kwa shule wakati mwingine. Kale kikatogera kai. Yes, nilikuwa Ndurio hapo kwa nini? Alafu tujenge pale, nitaona soko kiasi mzuri tujenge hapo. Si namna hiyo? Lakini tukijenga hiyo soko, tunataka wa mama wetu wafanye biashara yao mahali kuna stima, kuna maji, kuna usafi na kuna mpango ambayo inaweza kuwasaidia kupunguza hasara ya ile mboga inafika huko na chakula inafika huko kwa sababu hakuna cold room. Sasa tutaweka cold room katika hiyo facility. Tumeelewana? So tunaenda kuanzisha hiyo maneno. Maneno yale mengine mengi ya barabara tushaongea na wabunge wenu, tumeshaongea na governor wenu na wale county government hapa, tutapangana kazi zile zingine zote. ICT hub. Mimi muko chonjo asalala. Sasa hiyo ICT hub, wewe mheshimiwa umesikia. Tumekubaliana ya kwamba huyu mheshimiwa wenu atajenga ICT hub kwa kila ward. Ikiwa tayari, mimi naweka stima ndani yake, naongeza internet, naongeza kompyuta, naongeza walimu. Kazi yenu ni kujipanga. Si mnajua ile story tunafanya nini? Ile atatengele muko chonjo? Muko chonjo hapo? Basi mkishindwa shauri yenu sasa. Tumeelewana? And I'm very happy you people are alert. Mnaelewa ya kwamba pale kuna opportunity ya kusukuma mambo mbele. Hapa kwenu vile vile tuko na program ya affordable housing, tutakuja kupangana na nyinyi. Ile nilianzisha Kapsabet Itakamilika before December, na zile zingine zote tutapanga, kwa sababu hatutaki tena tukatekate mashamba. Tunataka wale watu wanaongezeka wanakuja kuishi town. Huko shambani tutumie kuzalisha chakula ili tuweze kuwa na food security. Tunaelewana? Hatutaki watu kukajazana huko kwa mashambani, mnakata shamba, mnaweka nyumba, mnakata shamba, mnaweka sijui nini, choo, what? Pana. Watu wakiongezeka huko wanakuja wapi? Wanakuja kuishi hapa. Tutajenga hata hapa kwenu, tutajenga nini? High rise kubwa hapo, mkuje muishi hapo. Ama namna gani? Kwani nyinyi mnaogopa kuja kuishi town? Mnataka mahali iko giza, mnatafuta nini kwa giza? Si kila mtu akuje tuishi hapa? Ama namna gani? So maneno namna hiyo. So otherwise mimi nimefurahi sana kufika hapa Nandi County. Oret ngiro. Ndi Kaptumek? Haya, nimesikia maneno yenu ya barabara. Wewe niandikie hiyo barabara ya hii watu inaitwa Kaptumek kako yano. Eh? Au Kisumu? Haya, nitapanga hiyo ya Kisumu. Mnataka kwenda kutafuta nini Kisumu? Eh? Ati? Oh, ni shortcut. Na ni soko. Oh, mnataka kupeleka maziwa na mboga kule samaki. Eh? Sawa sawa. Aya, so wacha niwachie hapo, bado niko na kazi mingi na bado naenda mpaka huko Kakamega. Wacha nichukue nafasi hii kwa niaba ya hawa viongozi wote sipong'alal biik alak eng olimbo sokoni olin. Wacha nimuite gavana wetu aseme tu jambo. Sema jambo bwana gavana.
Wewe kuja sehemu hii ulikuwa deputy president, na hii miaka 2 umekuwa rais, haujapata nafasi kuja hapa kwa sababu tunajua kazi ilikuwa mingi. Hawa watu wa Kesogon na Aldai wanakukaribisha hapa nyumbani. Ananule ne biikab gaa. Nebo oeng kongoi eng project chekainyo eng betutab rani. Ng'oliot nebo stimet kimeche kemwa kongoi, kikonyolso bichu. Kikanyor transformer kokwaman kenyisiek 5. Kongoi kainyo akaitarwech ng'oliondo notok. Akot si kula ini ko inyendet nikikonu atkinye ko deputy president keibu, lakini sasa umeletea sisi three phase, sasa kazi hiyo inaisha. Lakini Your Excellency, hapa Aldai tuko na shida karibu mbili kubwa. Na juzi tulikuambia tukiwa Nandi Hills, hapa hatuna maji hapa Kobujoi. Mite project nikikwama nikitai nikicham konoko beek akoi Kaptume kolin, nikongeyai assessment ak designs komeche 120 to 130 million sikosikyi konaka beek wardishek nekit 4 chebo Aldai kebeberta nitoni. So kisomen Your Excellency nga komi budget ain komach kolya oye reinstaten indeiwech budget sikosikyi kenyoru beek eng area ini nyone nebo Kobujoi. Nebo somok ko lami no, Your Excellency. Lami neng'etegei kakimwa kong'ete Kobujoi akoi Kurekto olin. Makai ikere Opiyo Wandayi na tuko na Orengo hapa. Hii urafiki yetu sasa ya hapa ng'ambo hii na ng'ambo ile itakuwa ngumu tusipokuwa na barabara. So kisome kabisa i connectanwech lami no ng'etegei Yala pole pole konyo Chepkumia Forest konyo koingian yu akoi Kisumu. Notok koyote economy nebo area ini amu kimondoi mapato chechoket akosikyi kosulda boisiet. Nebo mwisho Your Excellency, amu takemwoe chechang ko Kobujoi ni ko inyendet nikikekonech Koitalel Samoei ak ile imeche komentan University of Nairobi University. Approach nebo University of Nairobi ko nokile collegiate system. Ak kikemwoiwech amu kikekure kinyendet mwenyewe ile imeche mutai ko constituency age tugul nebo Nandi konyor campus nebo university. Makoya Chesumei, kitinye campus nguno ak Mosoriot. Koiyokwech ain akomi ng'alek chekokitar amut eng Nandi Hills, ng'oliondo nekikemwoiwech ain ko koketar ak abwati ale wendi kotesetai nebo Nandi Hills. Acheket eng Kobujoi Your Excellency, amu taonit ni kotko makinyoru a university kotengeni taonit. So kisomin kele sitoretech kokepangan ak Mheshimiwa Marian, mi ole kokebwatite or ole kinyorundoi university. Kemeche kityo ng'ulekuk Your Excellency sikebe tai tugul kibagenge. Asanteni na karibu tena Aldai.